Kile kibaya, anaweka kile kizuri. Ninaongea kuhusu kitanda kwa sababu nimesema ni madhabahu. Kitanda ni madhabahu, ni makutano kwa roho zote, roho zote, either ni mzuri ama ni mbaya. Spiritual husband anamiti mtu kwa kitanda, spiritual wife anamiti mtu kwa kitanda. Kwa hivyo ni makutano. Maandiko inasema na malazi na iwe safi. Kwa nini iwe safi? Kwa sababu Mungu anataka akikuja kumiti wewe asikute mtu alikuja hapo akakalia. Asikute mtu alitoka kwa umalaya amekalia kitanda. Asikute mtu ameenda huko akafanya maovu zake amekalia hiyo kitanda. Nataka watu wajue kule tunaelekea, kwa sababu sisi ni watu wa ibada. Tukijua hapa ndio shetani anaingililia, basi tunafunga hiyo mlango. Hata kama ni mzuri na ni mzuri sana namna gani, tunaachana naye. It is very hard. Ni ngumu sana upande kwa kitanda na miguu. Kitanda ama nani ako na kitanda kadogo na unaenda kulala. Kitanda, ukiingia kwa kitanda, nataka watu wa rohoni waangalie, that's what we will do. Watu wengi huwa wanakalia. Wanakalia, wakishakalia wanageuka, wanapiga magoti, basi wanalala. You bow down kwa sababu it's an altar. It's an altar. You bow down. Kwa hivyo ujue kwamba hapo ni madhabahu. If you kneel down kwa kila pahali ambapo ni madhabahu, basi huwa unatumika pale katika yule Mungu ambaye anatumika pale. Kwa hivyo wewe unapenda kulalalala vitanda za watu, ujue tule tu Mungu umeinamia kwa hiyo kitanda ni tungapi? Tule umepigia magoti hivi na ukanekania na unakaabudu. Unaka worship. Ako kama mwanamke unaka worship. You make a new covenant. Naongea ndio tujue kule tunaelekea. Na ninaongea na watu wazima na wale wadogo, kwa sababu wanaenda pale. Wakifika hapo basi hawatakuwa ni wengine, watakuwa wakijua hapa tulifundishwa na mtumishi wa Mungu ya kwamba hii ni madhabahu. Kwa hivyo mimi sitalalala kwa kitanda yote. Leviticus 15. Kwa nini nasema kila mtu akitoka na huko asikalie kitanda? Leviticus 15:4. Leviticus na kikamba ni nini?
Alevai, Alivai.
Eh? Kiswahili. Leviticus Kiswahili, Pastor Philip. Mambo ya Walawi.
Mambo ya Walawi.
Haya. Mambo ya Walawi. 15:4. Nata ndio sasa tujue sasa kila mtu akitoka na huko na takataka zake, usimpeage kitanda yako akalie. Tekalia hapo. Hata tukikuja tukua 10, chagua. Unaangalia mama, unaona huyu amekomaa. Wewe mama kalia hapo. Na katoto kalia hapo. Nyinyi nyingine kalieni mitungi kama hakuna kiti. Haleluya. Kwa sababu ni pahali ambapo Roho wa Mungu anakutana na tunaenda kusikia tujue anakujaga namna gani. Kwa sababu sisi kama sisi sio watu wa ibada, hakuna pahali tunaelekea. Tutazimwa. Tutazimwa, maono yetu itazimwa. Broken home, broken homes, divorce, orphans, rape, magonjwa ya STD na HIV inapatikanaga kwa kitanda. It is a place where the magonjwas, the huyu mtu wa form 4 amelala na ndiye angetuambia hapa. The sicknesses, it is where all the demons meet. It is where unakuwa connected na magonjwa ingine ambayo haifai kuingia katika mwilini wako. Ndio Yesu akasema, amjui ya kwamba nyinyi ni hekalu la miili yenu ni hekalu la Mungu.
Yes.
So wakati ambapo umejipeleka katika hiyo madhabahu, either umeenda kuomba kwa kulala, either ulikuwa safarini ukachelewa ukaingia lodging, Basi jua ukiingia tu lodging na ulale pale, aidha umechelewa, umeona utaingia lodging ulale kukuche, basi umeingia katika madhabahu, na inaweza kuwa ina maagano iko. Mwenye kuweka hicho kitanda kuna vile alizungumza akasema, nimeweka hiyo kitanda na isiwahi kosa customer. Akanenea watoto wadogo, akafanya ibada za waganga na wachawi, hiyo rumu isikose watu. Hesa inasema namna gani? Leviticus 15:4. Nataka leo niguse. Sasa tunakuja hapa tuambie Mungu tumekuja. Tulilala, tulilalishwa cha nguvu. Tumesikia kwamba it is where raping can happen. Raping can happen. Ogopa hiyo kitu. Ukiona tu nasema sijui kwa jina la Yesu. Na kama ni yako leo uende uwekelee mikono kwa jina la Yesu. Kama hii kitanda niliolewa na ilikuwa imelaliwa na mwende, mweni, na nafunja mweni, nafunja mwekani. Na kutoa kwa hii kitanda hutalala hapo. Utoe uto tumutu sababu tuko pale. They worship there. Waliletwa na wakasema I love you, I will be you, nitakuwa wako wa maisha. Oh, sijui wakafanya ibada. Then wewe na mkorofi yako sasa hata hakuna ibada ulifanya. Uko hapa umenunua kitanda ya second hand. Chukana na hiyo kitanda kwa sababu unaweza kuwa unalala ndoto basi zinatokea. Na umeokoka, umeshinda hapa kanisani, umeomba, umeshukuru Mungu, una neema, ukifika pale unalala. Na stailo za kitanda si unajua zinakuwaga ngapi? Ile kulala. Unaweza ukalala na upande na upande hivi, nitamfundisha iko kwa maandiko, kila kitu kinakuwaga hapo. Ukilala na upande basi una uwezo wa kupokea Roho Mtakatifu. Ukilala na upande. Ukilala kama umeangalia juu basi ndio unaotaka madoto baya baya. Ndio Wanjiru wanakujaga, unaota na Wanjiru. Na Kamau. Ngoma sijui. Nataka muangalie vile ulilota vibaya ulikuwa umelala aje. Unaona si unaamka. Karibu waliwe unakaa chini. Lakini ukiangalia venye ulikuwa umelala, ulikuwa umelala kama umeangalia juu. Usizoe kulala kama umeangalia juu. Hata Mungu anaweza kuambia wewe umeangalia kuja hapa. Inasema namna gani?
Mambo ya Walawi 15 mstari wa 4. Kitanda chochote akilaliacho mwenye kisonono kitakuwa najisi, na kitu chochote ambacho akiketia kitakuwa najisi.
Basi angalia vile maandiko inatuonya. Mtu yeyote akitoka na huko, angalia ni mgonjwa tu. Imesema kisonono, kisonono. See, I'm not a doctor. Na sijawahi kuona mtu mgonjwa, but I usually hear. Hicho kitanda kikikaliwa tu kidogo tu hivi. Hata mwambie wewe amka, usikalie hapo. Hivi tukugusisa. Anakifanya najisi. Najisi ni kusema ya kwamba hicho kitu machoni mwa Mungu ni kama mafi tu. Sisi nimuonyesha vile mtu tunakaa pale Mudhuru. Tukiruka sewage. Ni kama kitu kimenajisiwa. Ni kitu ambacho hata hutaki kushika. Ukikiona unaangalia kwingine. Maandiko imetuambia kitanda hicho kikishakaliwa kinafanyiwa najisi. Kwa hivyo wapendwa, sio mtu yoyote anafaa kukalia hicho kitanda ambacho ni chako. Aidha unalalia kama mattress. Alikuja kuomba kwa kulala, hata kama ni kijana mwambie piga magoti hapo kwanza tuombe. Akikuuliza kwa nini tunaingia kwa madhabahu, mimi nalalaga kwa madhabahu. Na madhabahu yako hautainajisi. Kama sivyo piga mlango wenda. Piga mlango wenda. Hata mama yako hawezi tembea ati atembee na wewe msichana akuje alale kwa kitanda yako. Na ametembea, ametoka Geshagi, alale chini ama kwa kiti. Akilala hapo tu ana uwezo wa kung'oa bwana yako. Kung'oa bwana yako katika ulimwengu wa rohoni. Shh.
Usitake kwa nini wewe unaishi single? Mwanamke akipigwa na bwana yake papa, kwa sababu kuna wazee wanapigana kama papa, hufai kuenda kulilia kwa kitanda ya watoto, kuenda kulilia kwa kitanda ya watoto, ukilia tu hivi wewe unalaani ndoa zao. Machozi hiyo ipenye katika kitanda ya watoto, unalaani hicho kizazi chako. Ndio naona watu wengi hapa tumefungwa, watu ni warembo, tukitafuta ndoa haipatikani, kwa sababu kuna mama aliingia pale kwa kitanda akalilia hapo. Kwa hivyo mama, kama unapigwa na bwana mwambie aache, ama ukisikia unataka kulia usiende kwa kitanda ya watoto wako kulilia pale, na kuonya tu, kwa sababu ni madhabahu pale. Adultery, pornography, spiritual sexual sins. Sometimes watu wengi wanafanyaga hizo maneno wakiwa wamekalia katika hizo vitanda. Wewe kuombaomba kwa kulala, unahama leo, unahama leo, unahama huku, unahama huko kwingine. Mungu akubariki hiyo maisha.
Amen.
Kwa sababu vitanda zingine watu wanataka na